Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Kamati maalum ya kushughulikia mgogoro baina ya wananchi wa mtaa wa Mabibo na SACCOS ya wafanyakazi wa shirika la Posta kuhusu umiliki wa uwanja wa Sahara kuundwa. Na katika habari za kimataifa, mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini Kenya Boniface Mwangi amekamatwa nyumbani kwake mjini Nairobi. Na tutaangazia pia kwa upande wa michezo, kazi ya zege ya uwanja mpya wa mpira Arusha yakamilika rasmi na nguzo ya paa la chuma yaanza kuinuliwa. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Josefu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameelekeza kuundwa kwa kamati maalum ya kushughulikia mgogoro baina ya wananchi wa mtaa wa Mabibo na SACCOS ya wafanyakazi wa shirika la Posta kuhusu umiliki wa uwanja wa Sahara. Nora Damian na maelezo zaidi.
Chalamila ametoa maelekezo hayo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Sahara Mabibo wilaya ya Ubungo kufuatia mgogoro huo ambao kila mmoja amekuwa akidai kuwa na umiliki halali.
Nikiamua leo kwamba sasa eneo nimelirudisha rasmi kwa Akilimali, Akilimali na wao wana kikundi chao, watakaa nao watasema tunadhani serikali sasa mnunue kwetu Akilimali, au tunadhani sasa sisi Akilimali tuwapeni nyinyi serikali, nyinyi serikali mwakabidhi wananchi. Ninyi hapa mmekuja pamoja na mengineyo mengi, lakini kikubwa mnatamani kwamba eneo hili lingelikuwa na manufaa kwa wananchi wa Mabibo. Tukienda kwa ndani kabisa kule, kutakuja kuwa na nyaraka zote za eneo hili kuuzwa kihalali. Sasa nitaunda timu ndogo ambayo iwe na upande wa waliowahi kuwa Akilimali, upande wa serikali ya hapa, upande wa sheria na upande mwingine kwa jinsi mtakavyoona. Halafu tutawapatia hadidu za rejea. Baada ya hapo, kati ya Ijumaa au Jumatatu nije nitumie saa moja tu kutafsiri mara moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matumizi ya eneo hili kwa mujibu wa hati iliyopo, matumizi yake yanapatikana kwenye kifungu cha 6 cha hati ambacho kimeandikwa hapo. Hati inasema matumizi ya eneo hili kuwe na jengo moja kubwa kama ilivyo kawaida, lakini matumizi yake ni group C ambayo ni matumizi kwa ajili ya hostel. Ndiyo matumizi yaliyopo kwenye hati, kwa sababu nyaraka ndio inayozungumza
matumizi yawe hostel.
Hostel kwa mujibu wa nakala ya hati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini swala ambalo ningependa pia kwa kuwasaidia wananchi, lalamiko linalohusu namna gani Akilimali walihamisha mali yao kupeleka posta na simu, kwanza linaweza kutolewa na wanachama wa Akilimali peke yao na sio mtu yote ambaye siye mwanachama wa Akilimali.
Tangu tuanze na mgogoro huu 2001 hakuna mkuu wa mkoa yeyote aliyewahi kuja, licha ya mabarua kwenda huku na huku, ila wakuu wa wilaya wamekuja sana, lakini mgogoro huu umekuwa mfupa mgumu. Kwa hiyo kwa utendaji mzuri wa Mheshimiwa Chalamila, najua sasa tunakwenda kuneemeka na kupata haki yetu.
Mgogoro huo umedumu kwa zaidi ya miaka 30 ambapo wananchi wamekuwa wakitaka eneo hilo kwa ajili ya michezo na kujenga kituo cha afya. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo tunaelekea jijini Arusha. Maelfu ya vijana wenye vipaji vya kuimba, kutunga mashairi na uwezo wa kuwasilisha hoja za kimaendeleo kwa jamii nchini Tanzania wametakiwa kutumia fursa hizo kujipatia kipato kwa kuzingatia mnyororo wa thamani kama mkakati wa kujiimarisha kiuchumi tangu wakiwa shuleni ili kuondokana na utegemezi. Amina Ngahewa kutoka Arusha na taarifa kamili.
Taarifa zinaeleza kuwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania ni vijana, ambapo wengi wao bado wanakabiliwa na changamoto ya utegemezi. Hata hivyo, baadhi yao wameanza kuchukua hatua kwa kutumia vipaji walivyonavyo, vikichochewa na ubunifu na uthubutu katika mazingira wanayoishi.
Tuna kampuni ambazo zinapitia changamoto fulani fulani, huenda zinahitaji sana kufikisha huduma au bidhaa zao kwenye jamii, huenda zinahitaji kufikisha bidhaa hizo kwa vijana. Ni kina nani ambao wapo na in touch na hao vijana? Ni vijana wenyewe. Sasa vijana wenye kuimba wanafundishwa ama wanapata mafunzo ya kutambua kwamba huenda wakatumia sauti zao kwa ajili ya kufanya marketing au promotion au kufanya awareness ya service au product za taasisi tofauti tofauti, na hiyo itawasaidia wao sasa toka wakiwa bado underground kutumia talanta walizokuwa nazo kutunga content zinazohusiana na taasisi, zinazohusiana na service au product za taasisi, na kisha kuzifikisha kwa jamii kwa njia ya mziki.
Jukwaa hilo linaungwa mkono na wadau wa fedha, ambapo wanabainisha kuwa kama taasisi za fedha wamehakikisha wanalenga kuwawezesha vijana kwa kuwajengea uwezo na kuzitambua fursa pamoja na kuwa na nidhamu ya fedha.
Kupitia uimbaji inapelekea message kufika kwa haraka, kwa sababu na sisi wote tunaweza kuwa na mashuhuda kwamba kupitia tu wasanii, msanii akiimba kitu kinafika kwa jamii kwa haraka. Kwa hiyo tulikuwa natamani kuwatumia hao waimbaji kwa maana wakafikisha hata somo la financial inclusion katika jamii zetu, na elimu ya fedha ikawafikia kupitia sauti zao. Kwa hiyo that's why tukaingia kwenye hii sauti market na tukaona pia hii ni potential katika kuigusa jamii kwa ukubwa, kwa sababu mziki ni mtu yoyote anaweza akasikiliza.
Baadhi ya wanafunzi na wataalamu wa fedha wanatoa maoni yao kupitia jukwaa hilo. Wamesema wamepata uelewa zaidi juu ya matumizi sahihi ya fedha na umuhimu wa kutumia vipaji kama chanzo cha mapato.
Jukwaa hili linasaidia vijana wengi kujua namna ya kupangilia pesa, hasa hasa wale wanaokaribia kumaliza shule na wale ambao wako sekondari, jinsi ya kutumia pesa vizuri, kwa sababu vijana wengi huwa wanakuwa na kuhaha tuseme, wakiwa wamepewa pesa nyingi, unakuta hawajui kutumia pesa vizuri.
Inatusaidia kuwa na saving ambayo itatusaidia kiuchumi. Kwa hiyo hii pia ni faida kwa taifa kwamba inaandaa taifa ambalo litakuwa linajitambua ni kwa namna gani wanafanya saving na ni kwa namna gani wanaweza waka manage matumizi yao.
Magdalena Kanjo ni mtaalamu wa fedha, amepongeza juhudi hizo na kueleza kuwa ni wakati sahihi kwa vijana kujifunza kuweka misingi na nidhamu ya kifedha ili kuwawezesha kufikia ndoto zao.
Kitu kizuri kwa ajili ya vijana wetu kuwafundisha kuhusiana na fedha, na tunashukuru kwa sababu kwa kuandaa hiki kitu kimewajengea uwezo vijana wetu kutambua umuhimu wa kuweka akiba, lakini pia matumizi sahihi ya fedha, na mwisho wa siku kuwa vijana ambao wanauelewa mzuri wa fedha.
Amina Ngahewa, Sky TV.
Na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando amesema atakutana na viongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima ili kupata mwafaka wa pamoja kutokana na kanisa hilo kufungiwa kwa takribani wiki 7 sasa. Msando ameyasema hayo leo Julai 20, 2025 baada ya kujiunga kufanya ibada na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima pamoja na wale wa kanisa la ABC katika ukumbi wa Tanzanite ambapo ilifanyika semina hiyo.
Na sisi maaskofu tunahitaji kufanya mambo matatu Mungu aliyotuagiza. Mungu anataka asifiwe, aabudiwe na ashukuriwe. Hajatupa kazi nyingine yoyote hapo katikati, na ndicho tunachoisimamia. Na wapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Kazi hii ni kubwa, Baba Askofu. Ni lazima tufungue milango ya mazungumzo katika ngazi ya wilaya.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijawaita kuwasikiliza.
Ndio.
Si ndivyo? Sasa natamka kupitia nafasi hii kwamba viongozi wote wa kanisa njooni ofisini kwangu, tukae tuzungumze, tujue hatima ya jambo hili.
Sawa.
Hatuwezi tukakaa kila siku tunaamka hapa unajiuliza wananchi wangu wanasali wapi, wanasalije? Wanaondoka hapa, kesho tena tunaanza kufikiria wiki ijayo tunafanya nini. Hapana. Nitakuwa sio mkuu wa wilaya.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwanza niwatoe hofu maaskofu. Najua jambo hili sio jepesi, na nyinyi msimame imara, kwanza kuwa wakweli wa nafsi. Tusimamie imani za wananchi.
Tusimamie kile wananchi wetu wanachostahili kukipata, kuabudu kwa uhuru. Tusiruhusu roho nyingine zinazotaka kufarakanisha kanisa la Mungu na serikali zipite hapo. Tusimame kama viongozi wa kweli na tunaoonyesha njia ya wapi tunataka kanisa la Mungu liende, ni wapi tunataka nchi iende. Ndio sababu ya leo mimi nimekuja hapa. Sijaingia na askari, sijaja na polisi, wamekaa kule nje, wamenikuta mimi niko ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yangu kama mkuu wa wilaya ni kulinda raia na mali zao, ni kuwaruhusu wananchi waweze kuabudu kwa haki. Sasa tusikae sisi kama viongozi tunaahirisha tatizo, hatulitatui, tunasubiri Jumapili tena tuje kwenye hali kama hii. Uongozi wetu ni nini? Sisi sio viongozi kama tutafanya hivyo. Kwa mimi nataka viongozi, maaskofu wote, njooni ofisini kwangu, mimi nitatenga siku nzima na nyinyi tusikilize. Kama kuna mahali tulipokosea, niwahakikishie, mimi sinaga nyeusi na nyekundu, nitakwambia hapa askofu umekosea. Kama kuna mahali na mimi nimekosea, ukinionyesha, nitakwambia samahani, hapa nimekosea. Huo ndio uongozi tunaoutaka. Kwa hiyo baba askofu pamoja na waumini, niwahakikishie hilo. Lengo na madhumuni ya serikali ya wilaya ni kuhakikisha wananchi wanatoka hapa salama kama walivyokuja. Mtu akirudi nyumbani arudi kama alivyotoka. Niambieni saa ngapi, wakati gani tukae tuzungumze, tuone tunatokaje hapa tulipo, ili waumini, watoto hawa wa Mungu wasali bila kuwa na hofu. Sasa kama haka kana, njoo mwanangu. Haya, njoo. Sasa huyu ana haja gani ya kusali kwa wasiwasi? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumlinde. Sawa ndugu zangu, sisi wazazi ambao Mungu ametupa utashi, hebu tutumie nafasi hii kusali na kumwomba Mungu sana atufungue mioyo yetu, atuboreshee uelewa wetu, tuone ni nini tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuendelea kuabudu, waipende nchi yao, waipende serikali yao, watupende sisi wazazi wao. Hilo ndio jukumu letu.
Mtazamaji unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV na tulionayo usiku huu. Sampuli 150 za udongo zimegundulika kuwa na madini ya phosphorus kidogo kwenye kata ya Mshewe. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Sampuli 150 za udongo zilizopatikana katika vijiji vitano katika kata ya Mshewe, halmashauri ya wilaya ya Mbeya na kupimwa zimegundulika kuwa na madini ya phosphorus na kutishia mazao ya wakulima. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Zoezi hilo la upimaji limefanyika katika kata ya Mshewe chini ya mradi wa vijana unaohusu usalama wa chakula. Na hapa Bwana Shamba Ali Aloni amesema baada ya kufanyika kwa zoezi hilo wamepanga kuwatembelea wakulima ili kuwapa ushauri juu ya matumizi sahihi ya udongo.
Kupima sampuli za udongo kwa wakulima wetu kwenye kata ya Mshewe ambao tuna vijiji vitano na vijiji vyote tumepima na takriban sampuli 150 zimepatikana, na tumepima na tumegundua sampuli nyingi zina changamoto ya phosphorus ipo chini. Kwa hiyo tumepima na leo tulikuwa tunarejesha majibu ya vipimo hivyo, na baada ya hapo tunatarajia kuanza kuwatembelea wakulima na kuwapa ushauri namna ya matumizi ya matokeo ya vipimo vya sampuli za udongo.
Wakulima wa kata hiyo wamesema kwa sasa wana imani watapata mazao mazuri baada ya kupima kwa udongo huo.
Tunashukuru kwa kuja kutupimia udongo. Kwa hiyo kwa sasa tuna imani tutapata mazao, maana mtu tulikuwa tunalima, mtu ana uwezo akalima heka moja anapata gunia moja. Unakuta amelizika au anasema mbolea niliweka lakini nimepata gunia moja. Kwa kuwa mmetupimia udongo, tuna imani mwakani tutapata mazao.
Sasa hivi ni kwamba wakulima tutalima kwa uwezo kamili, tutalima kwa kiwango kamili, tutalima kwa kuwa na uhakika, kwa sababu zoezi hili tuliliomba kwa muda mrefu sana, na sasa hivi tumeweza kufikia hali ya kuweza kutekelezeka, na tunaomba zoezi hili liweze kuwa endelevu.
Msimamizi wa mradi wa vijana wa usalama wa chakula YEFFA Edward Mwakajile amesema zoezi la upimaji wa udongo linapunguza matumizi yasiyo lazima ya pembejeo ambayo yanaongeza gharama ya uzalishaji.
Lakini hili zoezi la upimaji wa afya ya udongo ni zoezi nyeti sana, kwa sababu linapunguza matumizi yasiyohitajika ya pembejeo ambayo mara nyingi wakulima wameyatumia na kuongeza gharama za uzalishaji ambazo hazina msingi. Lakini wakati mwingine pia wametumia kiwango kikubwa ambacho kimepelekea kuongeza na kuharibu afya ya udongo kwenye mashamba yao na kupunguza kiwango cha uzalishaji.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tuelekee mkoani Songwe. Kijana aliyefahamika kwa jina la Alex Mbugi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kata Sogea, halmashauri ya mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe, amekutwa amejinyonga nyumbani kwake huku sababu zikiwa bado hazijajulikana. John Kiango na taarifa kamili.
Akizungumza kwa masikitiko jinsi tukio lilivyotokea, mke wa marehemu amesema kuwa tukio hilo lilitokea asubuhi, huku viongozi wa serikali ya mtaa huo wamelaani kuongezeka kwa matukio hayo katika mji wa Tunduma, huku wanasimba wakiasa jamii kutohusisha tukio hilo na ushabiki wa michezo.
Niliamka asubuhi saa 11:30 nikaamka kufua, nikafua nikamaliza. Saa 12:30 saa 12 kamili nikawaandaa watoto. Saa 12:30 nikawa nawapeleka. Narudi nyumbani nikakuta mlango wa ndani kubwa na kule chini uko wazi. Nikaingia ndani kubwa nikakuta hayupo. Nikashuka kule chini nikakuta amejining'iniza.
Ni kweli juzi kati hapo mchungaji naye pale mtaa Makambini amejinyonga, hakuna tofauti na hili. Lakini ndugu zangu, ambacho mimi nawasihi wachungaji ukizingatia wananchi kiujumla, tuzidi kuomba. Hili nadhani ni pepo ambalo limetukuta kwa sasa.
Kijana wetu alikuwa ni mdogo sana, kijana wetu tulikuwa tunashirikiana naye sana, lakini alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kujua.
Hizi matukio haya tunayalaani kwa nguvu, na yake ni matukio ambayo hayapendezi kwa jamii. Hiki ni kipindi cha mapumziko. Kwa mtu yoyote yule hawezi kujichukulia hatua kusema eti kwa sababu ni timu, hapana. Lakini kwa hiyo lilitokea kwa mwenzetu hatuwezi kusema ni Simba.
Naye mwinjilisti wa kanisa la EAGT Tunduma amewaasa waumini kujiandaa kiroho kabla ya kufa wakati wa ibada ya mazishi iliyofanyika nyumbani kwa marehemu.
Kumbe kufa kupo. Kufa kulianza siku nyingi sana. Kwa hiyo kifo hakichagui, lakini cha kuzingatia wewe na mimi tunaposubiria siku kama, yani kusanyiko kama hili ambalo tumekusanyika mahali hapa, kama wangekuwa wamekusanyika ni kwa ajili yangu, ni kwamba ningekuwa nimejitayarishaje.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Na msimamizi wa uchaguzi wilayani Geita Hashim Komba amewatoa hofu wajumbe pamoja na wagombea wa udiwani viti maalum katika wilaya ya Geita kwa kueleza kuwa uchaguzi utasimamiwa kwa kufata haki. Ameyasema hayo leo Julai 20, 2025 katika ukumbi wa shule ya sekondari Nyankumbu ambapo takriban wajumbe 300 wamejitokeza katika uchaguzi huo ili kuwapigia kura watiania nafasi ya udiwani viti maalum.
Jambo la kwanza, leo hapa hatujaja kumtafuta mshindi. Leo hakuna anayeshinda na hakuna anayeshindwa, isipokuwa leo tunamtafuta mwana CCM mmojawapo anayekwenda kuiwakilisha CCM ndani ya serikali. Kwa leo hatuna mshindi na wala hakuna anayeshinda. Hili jambo la kwanza ambalo ningetamani sana kila mmoja awe nalo. Kila mwana CCM aliyepata nafasi ya kuwa hapa kama mgombea amepimwa vizuri na vikao vyote vya chama, na wana CCM wote hawa ambao ni wana UWT wana imani kubwa na kila mwanamama aliyeko hapa kwamba anatosha kwenda kujiwakilisha chama ndani ya serikali. Kwa tunamtafuta mwenzetu. Kama tunamtafuta mwenzetu, kura zinatuongoza tu kuamua mwenzetu yupi aende kutuwakilisha ndani ya serikali. Tukienda kwa mtindo huo, tutaumaliza uchaguzi huu Tukiwa wamoja, kwa sababu CCM itakuwa imeshinda na hakuna mtu binafsi ambaye atakuwa ameshinda. Ambaye wanaamini kwamba leo CCM inashinda, chapa makofi mengi sana kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, wajibu tulionao sisi ni kutenda haki. Nitumie fursa hii kuwathibitishieni wana UWT, mimi na wenzangu wote ambao tumekuja kusimamia uchaguzi huu, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tuliyopewa, maelekezo ya jumuiya tuliyopewa ni kuhakikisha haki inatendeka. Nitumie fursa hii kuendelea kuishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutuamini, kutupa nafasi. Kwa nateta na mwenzangu nasema sijui CCM inaona nini kuendelea kutupa majukumu haya. Ikiwa mkuu wa wilaya wa Nachingwea nilipata bahati ya kuaminiwa kwenda kusimamia uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara nikitokea wilaya ya Nachingwea mkoa wa Lindi. Nikiwa hapa Geita nimepata nafasi ya kupata barua ya kwenda kuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga, mimi nikiwa DC wa hapa Geita. Na leo tena nimepata nafasi ya kuja kuwa msimamizi mkuu kwenye uchaguzi huu muhimu kwa madiwani wa viti maalum. Wajibu tulio nao ni kuhakikisha tunatenda haki. Nataka niwathibitishie haki hiyo itatendeka na nyote mtaiona ikiwa imetendeka. Jambo la pili, tutakuwa na uratibu wa kuhakikisha kwamba kila kata imefika na kila kata imepata nafasi ya kupiga kura, lakini pia tutahakikisha tunataka kutambua idadi ya waliofika kwenye kila kata na tutaitangaza hadharani. Kata hii tulitegemea tuwe na wajumbe kadhaa, wamefika kadhaa, ili wagombea ninyi mna nafasi ya kunoti idadi ya wapiga kura wote waliojitokeza katika mkutano mkuu huu maalum wa kuchagua waheshimiwa madiwani wa viti maalum. Jambo la mwisho, kura zetu zote tutazipigia humu ndani kwa utaratibu mzuri ambao tutautangaza hapo baadaye. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapiga kura, watu watakuwa wakishamaliza kupiga kura watakwenda nje, wale walioko nje nao wanaingia ndani wanapata nafasi ya kupiga kura. Na tunategemea zoezi la kuhesabu kura litafanyikia hadharani hapa peupe, kila mmoja aone nyeupe nyeupe na nyeusi nyeusi, ili tuhakikishe haki inatendeka. Jamani, hapo vipi? Au tunakosea jamani? Si lazima mambo yawe hadharani? Sio maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sio maelekezo ya Dr. Nchimbi, sio maelekezo ya CCM, sio maelekezo ya UWT. Uchaguzi oye!
Wilaya ya Geita na majimbo manne ambayo ni Geita mjini, Geita vijijini, Busanda pamoja na jimbo jipya la Katoro, ambapo pia katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Michael Msuya amesema uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni za chama. Na wanawake wengi wamefurika katika chuo cha VETA cha Chato mkoani Geita kuchangamkia programu iliyotolewa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iliyo na lengo la kukuza ujuzi wao na waweze kujikomboa kiuchumi. Michael Bundala ana maelezo zaidi.
Ni katika chuo cha VETA cha Chato mkoani Geita, na hapa ni sehemu ambayo wanawake pamoja na mabinti wameshaanza kujifunza fani za ushonaji, ufundi bomba, uchakataji wa samaki na fani mbalimbali kupitia programu inayofadhiliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo la programu hii ni kuhakikisha wanawake wanainuka kiuchumi baada ya kupata ujuzi kutoka chuoni hapa na kwenda kutumia katika shughuli zao mitaani. Adelina Kabakama ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake na Samia mkoa wa Geita, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa jukwaa hilo nchini. Amefika chuoni hapa na kushuhudia wanawake walioanza kujifunza ujuzi mbalimbali utakaowasaidia baada ya kumaliza masomo siku za usoni.
Kwa fursa hii iliyokuja ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba imekuja kwa ajili ya wanawake wote, wanawake na mabinti, kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo haya, na ni fursa ambayo inakuja kuinua mwanamke kiuchumi, kwa sababu katika kauli yetu ya Wanawake na Samia, mojawapo ya ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba wanawake wanainuka kiuchumi. Kwa hiyo wanawake wengi walikuwa wanafanya kazi mbalimbali, wanapika chakula, wanauza hotelini, wanashona nguo, lakini mwisho wa siku walikuwa hawana ujuzi. Mama Samia kwa kuliona hilo, ili wanawake hawa waweze kufanya kitu chao ambacho kina ufundi vizuri, akaona kwamba ni bora wanawake wote waingie VETA, na mafunzo haya ameyadhamini Mheshimiwa Rais.
Umuhimu wa jinsi gani hawa wanawake wataweza kuongeza vipato vyao kupitia ujuzi utakaopata kuongeza kwa yale ambayo wanafanya.
Na baadhi ya wanawake na mabinti walioanza masomo katika chuo hiki wanasimulia na kuonesha mifano ya vitu walivyojifunza ikiwa ni muda mfupi tu tangu walipoanza masomo.
Mimi nilivyosikia fursa ya kuja kusoma VETA niliuia moyo sana ili nije nipate ujuzi. Nilifika hapa nikija kwa njia ya udereva, lakini nilivyofika nikakuta kuna ujuzi mwingi, nikapenda na ujenzi. Niliingia kwenye ujenzi nikawauliza walimu, inawezekana nikaingia kwenye ujenzi na udereva? Wakasema kwa kuwa udereva tunaenda kufundisha kwa kushiftiana, unaweza ukaanzia kujenga, hatimaye yake ukaenda kwenye udereva na unaweza kufaa.
Nimepata fursa ya kuhudhuria masomo ya hapa VETA Wanawake na Samia, na nimechagua kozi ya udereva kwa sababu kwanza nilikuwa na utamani sana kujua kuendesha gari. Lakini pili kwangu nikaiona ni fursa ya kuendesha gari kwa sababu kesho na kesho kutwa naweza kumiliki kifaa changu cha moto pia. Lakini pia mimi ni kiongozi wa wanawake ambao tulikuwa tunaendesha gari, mwenyekiti wao wa darasa. Kwa ujumla tuliokuwa wanafunzi 30, tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujaliwa na Mungu kwa kutupatia fursa hii hapa VETA. Namshukuru Mungu, namshukuru pia Rais wangu kwa sababu nimejifunza vitu ambavyo sikutegemea kujifunza, na nashukuru Mungu na namshukuru pia Rais. Nimefanikiwa kutoka na ujuzi.
Mkuu wa chuo hiki cha VETA cha Chato Bi Lilian Mlimira anasema wanawake waliofika chuoni hapa wamejifunza na wameongeza ujuzi wa ushonaji, mapambo, upishi, kompyuta, ufundi washi, mabomba pamoja na umeme.
Ambapo wanawake hawa walisoma katika fani mbalimbali ikiwamo fani ya ushonaji, upishi, mapambo, kompyuta, uwashi, umeme, ufundi bomba na ushonaji pamoja na ufugaji na uchakataji wa samaki. Kwa kweli hii kwetu sisi ilikuwa ni fursa kubwa sana kuweza kutoa mafunzo haya. Kwanza chuo kimeweza kutambulika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumeweza kuchangia kuwainua wanawake katika kuweza kujikimu kimaisha, kiuchumi kule ambapo wanakwenda.
Wanawake walionufaika na programu hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni 240 mpaka hivi sasa, ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Chato mkoani Geita. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi. Usiondoke.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Kwa baadhi ya wafanyabiashara katika urejeshaji wa mikopo hiyo, hali inayoweza kuathiri mzunguko wa fedha na kuwanyima fursa wengine wanaohitaji mikopo hiyo. Kihongosi amesisitiza kuwa urejeshaji wa mikopo ni jukumu la kila mnufaika na ni njia pekee ya kuhakikisha mfuko huo unaendelea kuwa endelevu kwa kusaidia wajasiriamali wengine kujikwamua kiuchumi. Aidha, ameongeza kuwa serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu urejeshaji wa mikopo hiyo, huku akiwataka wahusika kuchukua hatua mapema kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa.
Urejeshaji wa mikopo unaendelea. Wapo baadhi ya Watanzania wamechukua fedha wanasumbua kulipa mikopo, na tunaendelea kuwahamasisha walipe hiyo mikopo. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuandika, hasa Watanzania Daima, wananchi warejeshe nini mikopo, ili Watanzania wengine waweze kupata hizo fedha, kwa sababu wewe ukichukua usiporejesha, serikali inakupa kwa nia njema kwamba ujikwamue. Umeshajikwamua, hutaki kurudisha fedha ambazo ni kodi za Watanzania wenzako. Kwa hiyo wale ambao wanasumbua tumeendelea kuwafuatilia na tumeweka mikakati ya kuhakikisha fedha hizo zinalipwa na nyingi zimesharejeshwa. Kwa hiyo mikakati ya ufuatiliaji bado inaendelea, lakini mtusaidie pia kuencourage. Inawezekana mna ndugu zenu wamechukua hawajarejesha, au nyinyi wenyewe mpo humu ndani, basi rejesheni fedha hizo ili ziweze kuwapa Watanzania wengine.
Na zaidi ya wanawake 500 mkoani Morogoro wamenufaika na mafunzo ya ujasiriamali kupitia programu ya Academy for Women Entrepreneurs inayolenga kuwawezesha wanawake kujenga uwezo wa kuendesha biashara zao kwa ufanisi, kuongeza ushindani na kuchangamkia fursa za kiuchumi. Mafunzo hayo yamelenga kuwapa washirika maarifa ya kisasa ya uendeshaji wa biashara, usimamizi wa fedha, utafiti wa masoko pamoja na mbinu za kuboresha bidhaa na huduma zao. Programu hiyo ni sehemu ya jitihada za kimataifa zinazoratibiwa na kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali na sekta binafsi kwa lengo la kuwawezesha wanawake kiuchumi na kuchochea maendeleo ya jamii kwa ujumla wake. Washiriki wa mafunzo hayo wameeleza kuwa elimu walioipata itawasaidia kuongeza tija katika shughuli zao za kiuchumi na kuwa na uthubutu wa kuanzisha na kukuza biashara zenye tija.
Lengo ya AWE ni kuwawezesha wanawake kuweza kujiendeleza kiuchumi, waweze kuongeza kipato chao, lakini wanatengeneza ajira kwa watu wengine pia. Wanapokuwa kwenye mafunzo ya AWE wanajifunza kuandaa mpango kazi wa biashara zao, wanajifunza kuona namna gani wahimili ushindani, kuboresha biashara, vile vile kuweza kukuza na kuangalia ndoto zao na kuzikuza. Na tumeshuhudia walio wengi, wengine wamekuja tu na mawazo, lakini wengine walikuwa na biashara ndogo, lakini baada ya kuhudhuria haya mafunzo wameweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wengine walikuwa wakizalisha bila kuwa na kuona umuhimu wa kuangalia umuhimu wa udhibiti ubora, lakini mafunzo hayo yameweza kuwaonyesha kwamba hii kitu bora. Kwa hiyo by the time wanamaliza unakuta tayari wanakuwa mpaka wana TBS certificate. Huwa tunawaleta wataalamu wa SIDO wanawafundisha zaidi jinsi ya kujiendeleza.
Mafunzo haya yametusaidia sisi kujua namna gani tunaweza tukaboresha na kusimamia biashara zetu. Tumejifunza usimamizi wa biashara kwa ujumla, kuanzia namna ya kutafuta masoko, namna ya kutunza kumbukumbu za biashara, namna ya kukadiria gharama za biashara, lakini pia tumejifunza namna mbalimbali ya kuweza kutangaza biashara zetu kwa mitandao au kwa njia ya mtandao. Lakini pia tumejifunza namna ya kurasimisha biashara zetu. Kwa hiyo hii imekuwa ni nafasi nzuri sana kwetu, kwa sababu mimi binafsi kabla sijapata haya mafunzo, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi katika biashara yangu. Baada ya kupata haya mafunzo nikaenda kurasimisha biashara yangu, na sasa hivi ni biashara ambayo inatambulika na inajulikana sehemu mbalimbali.
Sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Show habari za biashara na uchumi. Jina langu ni
Biashara na uchumi.
Asante Godilines Gaspar kwa mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja mtazamaji, naungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni mwanaharakati Boniface Mwangi amekamatwa mjini Nairobi.
Za kimataifa.
Na karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini Kenya Boniface Mwangi amekamatwa nyumbani kwake mjini Nairobi, hii ikiwa ni kulingana na mke wake Njeri Mwangi. Bi Mwangi aliandika katika mtandao wake wa X kwamba polisi waliingia nyumbani kwake na kumkamata mmewe kwa madai ya ugaidi. Amesema wamechukua vifaa vyake vya kielektroniki na kumpeleka katika idara ya upelelezi nchini Kenya DCI. Taarifa ya kukamatwa kwake tayari imezua hasira miongoni mwa Wakenya katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakitaka mwanaharakati huyo kuachiwa huru mara moja. Hussein Khalid, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Vocal Africa, amethibitisha kukamatwa kwa Boniface Mwangi. Amesema anafuatilia kujua sababu hasa ya kukamatwa kwake. Mwanaharakati huyo mashuhuri amekuwa akikamatwa mara kadhaa, ikiwa mwezi Mei alipokamatwa alipokuwa Tanzania na kudaiwa kuteswa kwa siku kadhaa na maafisa wa usalama wa taifa hilo jirani. Kwingineko ni kwamba mwanaharakati wa kimataifa wa kutetea haki za binadamu Kambale Musavuli ameiambia DW makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini nchini Qatar kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 hayakuzingatia masuala ya haki. Musavuli anayetokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema Kongo inataka amani na uthabiti, lakini vitu hivyo vinaweza kufanikiwa tu kupitia haki. Mwanaharakati huyo amesema Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alikuwa mwepesi kuzungumza na Rais wa Marekani Donald Trump na kufikia makubaliano ya madini kwa ajili ya amani, huku akisisitiza kwamba mchakato mzima ulikosa kuwa na sauti ya watu wa Kongo. Kambale Musavuli amesema iwapo wanaovuruga amani ya Kongo hawajawajibishwa, hali itaendelea kujirudia na kila baada ya miaka kadhaa Kongo itajikuta tena ikijadili masuala ya amani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Rwanda M23 zilitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano jana Jumamosi. Pande hizo mbili zilitia saini tamko la kanuni ambazo masharti yake ni pamoja na usitishaji wa kudumu wa mapigano baada ya miezi mitatu ya mazungumzo nchini Qatar. Na hatimaye jeshi la Israeli limetoa amri kwa Wapalestina kuondoka katikati mwa mji wa Gaza, likionya hatua kali dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hamas katika eneo hilo ambalo bado hawajalishambulia. Msemaji wa jeshi hilo Avichai Adraee ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba wakazi na watu waliopoteza makao wanaohifadhiwa katika eneo la Deir el Balahi wanapaswa kuondoka mara moja. Amewataka Wapalestina kuelekea maeneo ya kusini katika eneo la Al Mawasi katika pwani ya Mediterania. Idadi kubwa ya idadi ya jumla ya watu wa Gaza wapatao milioni 2 wamepoteza makazi yao katika vita hivyo vilivyoingia mwezi wake wa 22. Awali shirika la uratibu wa masuala ya kiutu ya Umoja wa Mataifa OCHA lilisema mwezi Januari kwamba asilimia 80 ya watu katika ukanda wa Gaza wamekuwa wakitatizwa na amri ya kuondoka waliko kutoka kwa serikali ya Israeli. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, na sasa ni ule wasaa wa kudundadunda viwanjani, na hapa studio niko na Johannes Michael aweze kutujuza ya kimichezo, na hivi punde tu atakuwa hapa studio.
Sky TV.
Je, unatafuta vifaa bora vya ujenzi, mabomba na usafi wa ndani? Nafsa General Supply ndiyo suluhisho pekee, yaani ni zaidi ya power.
Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya mabomba, plumbing materials kama IPS pipes, PPR pipes, PVC pipes na mabomba ya kumwagilia bustani. Ufikapo Nafsa General Supply utapata shawa bora na zenye kudumu muda mrefu, sinki za choo aina zote, beseni za jikoni, tasa vya milango aina mbalimbali na pia vifaa vya usafi wa ndani kama beseni za kunawia pamoja na sabuni. Tunapatikana Dodoma mjini, Uhuru Street, sanjari na uwanja wa Jamhuri. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi 0715 45 81 81 au 0766 25 19 45 na Instagram tunapatikana kama Nafsa General Supply. Bidhaa bora, bei nafuu na huduma ya haraka.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma amesema kuwa mradi mpya wa uwanja wa michezo jijini Arusha umeendelea kutekelezwa vizuri kwa wakati na kwa ubora kwa kiwango cha hali ya juu, ambapo kwa sasa mkandarasi amefikia 50%.
Kama ambavyo umetanguliwa kufahamishwa, mkataba wa ujenzi wa uwanja huu ulisainiwa tarehe 19 ya mwezi Machi mwaka 2024 na kazi rasmi zikaanza miezi mitatu baadaye, yani Julai 25 mwaka huu wa 2024, baada ya kukamilika kwa taratibu za awali ikiwemo makabidhiano ya eneo la ujenzi. Kazi hii ambayo tunakuja kuihitimisha hapa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya umwagaji zege ilianza tarehe 25 Novemba 2024 na leo tarehe 19 Julai 2025 tunashuhudia hatua kubwa ya kumalizika kwa zoezi hili la umwagaji zege linalokadiriwa kufikia mita za ujazo 50,000. Hili ni jambo kubwa linalothibitisha weledi, uaminifu na umahiri wa mkandarasi katika utekelezaji wa mradi huu. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia wakati tunakuja katika eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona miradi mingi. Sisi binafsi kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunatekeleza miradi mingi, lakini miongoni mwa miradi ambayo hauninyimi usingizi ni mradi huu. Ukweli ni kwamba mara nyingi wakandarasi huwa wanakuwa na sababu, excuses, kila siku kuhusiana na jambo moja ama lingine, lakini mkandarasi wa uwanja huu yeye ndio ambaye yuko mbele ya muda. Yaani uwanja kwa mujibu wa ratiba yetu, utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu pengine unatakiwa kwa 45%, mkandarasi kwa sasa yuko 51%. Makofi kwa mkandarasi. Kwa hivyo huu mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mradi ambao hauninyimi usingizi, mradi ambao miongoni mwa miradi ambao tunajivunia tulipopewa kazi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kusimamia sekta hizi, mradi ambao tumeufanya vizuri, umefanywa kwa wakati na ubora wa kiwango cha hali ya juu kabisa, ni mradi huu wa uwanja wa michezo hapa Arusha. Kwa kasi hii ya utekelezaji, serikali inajivunia maendeleo haya makubwa. Tunapojielekeza kwenye maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027, tuna kila sababu ya kuamini kuwa uwanja huu utakuwa sehemu ya mafanikio ya Tanzania katika historia ya michezo barani Afrika. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 24 ya Julai mwaka 2026 na hivyo kutupatia muda wa kutosha wa majaribio, maandalizi na uboreshaji kabla ya mashindano ambayo yanatakiwa kufanyika mwaka 2027. Kwa hivyo unavyoona, kama ambavyo unaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa na takriban mwaka mzima wa kuweza kujiandaa na uwanja huu, kufanya majaribio na kuhakikisha kwamba kama kuna marekebisho tunao muda wa kuhakikisha tunayafanya.
Kwa mujibu wa ratiba ya CAF, wanatakikana kukagua viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya AFCON mwaka mmoja kabla ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo katikati ya mwezi wa sita, katikati ya mwaka 2026 ambayo itakuwa mwezi wa sita wa saba, ndipo ambapo watakuja kukagua.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mchezaji wa timu ya Yanga Kibwana Shomari amefanyiwa tambiko na wazee wa kabila la Waluguru wakiongozwa na Chifu Mwanambazi wa 15, ikiwa ni maandalizi yake ya pambano lake dhidi ya Dennis Nkane ambayo utapigwa Julai 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kibwana Shomari na Dennis Nkane ni wachezaji wa Yanga, lakini kwa hivi karibuni wamegeukia kwenye mchezo wa masumbwi ambapo wanatarajiwa kupanda ulingoni.
Mzee wetu Mungu ampe baraka mtoto huyu na sisi wote tuliokuwa hapa. Tumemwombea hapa mjukuu wangu huyu, tumemwombea hapa Kibwana Shomari, Kibwana Ali Shomari, tumemwombea salama salimini, aende akafanye shughuli yake anataka kufanya ya ngumi. Mtu akipata ndonga huko akae pembeni tu, au ameenda chini, basi hiyo za kwake zimepita hapo, dakika zikihesabiwa akashindwa kuinuka akashindwa, lakini hii atampata huyo jamaa huyo. Sisi hapa tushamaliza, kama ni mawe tumeshampa, kama ngumi, jiwe, chuma tumeshamkabidhi hapo kila kitu.
Kumshukuru mzee wangu, chifu wangu Kingalu kwa kunifanyia haya matambiko kwa sababu ya kuniwaga kwa ajili ya mechi yangu ya tarehe 26 pale Leaders Club. Nashukuru, na kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho kinanifanya niamini mkoa wangu upo na mimi katika pambano langu la tarehe 26.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na baada ya mambo mengi kusambaa mtandaoni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa TFF ambao unatarajiwa kufanyika Agasti 16 jijini Tanga, baadhi ya wanasheria jijini Dodoma wameweza kuibuka na kuweza kupinga uchaguzi huo.
Niko hapa kwa maslahi mapana ya wanamichezo wengi, lakini pia wanasheria. Ukirejelea katika mchakato mzima wa uchaguzi wa TFF, kuna dosari nyingi ambazo zinaufanya uchaguzi huu ambao tunategemea kuufanya kuwa batili. Na katika kuainisha ubatili wa uchaguzi huu ambao unategemewa kufanyika hivi karibuni, tunazo sheria ambazo ziko wazi na bayana zinaeleza ubatili huo. Tutatumia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 iliyofanyiwa marekebisho mara kwa mara of election, yani notice ya siku 60 ya kutangaza watu waweze kugombea nafasi tofauti tofauti ama kutia nia, ambalo hilo sisi hatuna pingamizi nalo. Lakini walitangaza nafasi 7 za kugombewa zenye nafasi tofauti tofauti, kwa maana ya rais pamoja na wajumbe 6 ambao ni members of EXCO. Lakini katika mchakato huo ambao yeye mwenyewe aliutolea ripoti, alisema walichukua fomu jumla ya watiania 25. Katika watiania 25, watiania 6 walikuwa katika nafasi ya urais na watiania 19 walikuwa katika nafasi ya wajumbe wa sehemu nyingine. Hapo hapo ningependa kuzibainisha ama kufanya uchambuzi katika hizi nafasi 6 za watiania ambao walithubutu katika nafasi ya urais, ambapo mmoja hakufika kwenye usaili, sababu iliyomfanya awe disqualified, yani tumtoe, atolewe, sio tumtoe, atolewe. Lakini wanne walionekana, kamati ile ilijidhihirishia na kuona kwamba wana mgogoro pamoja.
Na moja kwa moja tunaenda hadi kimataifa ambapo klabu ya Liverpool imefikia makubaliano ya kumsajili na Eintracht Frankfurt juu ya kumsajili mshambuliaji wao Hugo Ekitike kwa ada. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na Machi 2026, Argentina na Hispania zitaumana kwenye final match itakayokutanisha Lionel Messi na Lamine Yamal, nyota wa Barcelona. Final match ni mechi inayokutanisha bingwa wa Euro na Copa America, ambapo mataifa hayo mawili ndiyo mabingwa wa michuano hiyo mwaka 2024. Tarehe rasmi na uwanja bado havijaweza kuwekwa wazi, lakini Lionel Messi pamoja na Lamine Yamal kuweza kuumana kwenye final match. Na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuhitimisha kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Ni mwanamichezo Johannes Michael katika mkusanyiko wa habari za michezo, mtazamaji, na sasa tunaangazia kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwa usiku wa leo, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 19 hadi 23. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, hususan katika maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Rukwa. Kwa maeneo ya Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40. Na kwa siku ya kesho pia tunatarajia hali ya ukavu kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, yakiambatana na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 20. Na mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 14 hadi 15. Kwa mkoa wa Mwanza kiwango cha chini ni nyuzi joto 18. Na kwa Kilimanjaro kiwango cha chini ni nyuzi joto 16. Kwa mkoa wa Mbeya kiwango cha chini ni nyuzi joto 9 hadi 10. Na kwa Morogoro kiwango cha chini ni nyuzi joto 15. Na kwa mkoa wa Arusha kiwango cha chini ni nyuzi joto 12 hadi 13. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu kwa leo. Asante mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa nafika tamati. Mimi ni Mindi Joseph, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu kutoka hapa Sky TV.